Msingi. Ekakiretie na msediriwe ilango ibana simbibinana kukuandikianga barua. Wanawida na mrogu wa mwasindai esiande komana erimanyanga inyo cha msingi. Ekakiretie na msediriwe ilango ibana simbibinana kukuandikianga barua. Wanawida na mrogu wa mwasindai esiande komana erimanyanga inyo cha msingi. Ekakiretie na msediriwe ilango ibana chimbibinana kukuandikianga barua. Wanawida na mrogu wa mwasindai esiande komana erimanyanga inyo cha msingi. Ekakiretie na msediriwe ilango ibana chimbibinana kukuandikianga barua.
Wasimdu.
Tujumuike pamoja na wana Maroon Commandos. Yeah. Kwenye burudani ya asubuhi ya leo.
Acharanyi niwasi ila mbovose nigombe kakutamfu nigombe kakutamnamu nigombe machigenywa nigombe kila kilambo nigombe niwasi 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 acharanyi niwasi ila mbovose nigombe kakuna mfu nigombe kakuna mnaku nigombe machigenywa nigombe kila kilambo nigombe niwasi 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 niwasi.
Commandos, Maroon Commandos.
Maroon Commandos. Endelea.
Haya basi, tunaendelea kuona kufika kwa Spika wa Seneti Amason Kingi. Wapi makofi yake Spika Amason Kingi amefika. Tukiendelea na burudani na tukiendelea kupokea wageni wetu wa heshima, tukimngojea pia rais ambaye ni mgeni wetu wa heshima siku ya leo. Basi tuendelee na matangazo na nikiwaelezea ama kuwakumbusha wale ambao tumeketi katika jukwaa la rais, tafadhali wakati wimbo wa taifa wa kufunga utakapopigwa, tunaomba tafadhali tumruhusu rais aweze kuondoka akiwa peke yake. Wengine tutaelekezwa na shemazi wetu ama protocol officers vile tutakavyotoka baada ya rais kutoka. Kwa hivyo tafadhali, wakati tutasikia wimbo wa taifa wa mwisho, tumruhusu rais aweze kutoka ili tufuatilie itifaki ambazo zimewekwa. Those of us who are sitting on the presidential dais, kindly, after we have our final anthem to close this session, we request that we allow His Excellency the President to proceed to the convoy on his own. The rest of us shall be guided on the exit protocol. Dan Mwangi.
Asante sana mwenzangu, turejee upande wetu wa pili wa studio, tuwakaribisha wana Maroon Commandos kwa wimbo wetu wa pili. Tafadhali. Maroon Commandos, uwanja ni wenu.
Yeah. Ah. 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 Yeah. Ah.
Makofi mazuri. Wana Maroon Commandos in the house. Wapi makofi ya wana Maroon Commandos? Hebu peperusha bendera, peperusha bendera.
Peperusha bendera, peperusha bendera. Happy Jamhuri Day 2025. Tembea Kenya, rada safi. Kauli mbiu utalii, wanyamapori na maendeleo. Kabla turejee tena kwa wana Maroon Commandos, naomba tuelekeze macho yetu kwenye runinga tunapoitazama Elgeyo Marakwet Sports Tourism upande wa Iten. Twende kazi studio. Tuelekeze macho.
My name is Edwin Chelimo. We host recreational and professional athletes. So every now and then we receive them from all over the world. They come and train for a certain duration, especially maybe if they are preparing their races that are coming up, or also there are those who normally come for just recreational purposes, just come to enjoy the facilities here and also to get to interact with our local athletes. At the HATC, we have the rooms, we have meals, we have a swimming pool here, we have a gym, which is fully furnished with several equipments to choose from. We also have a sauna inside the gym, and we also have a 400 meters tartan track. Sports tourism is a major thing at the moment because I can see once you move even around Iten, there are several camps that are coming up. So meaning so many people would want to venture into that line and be able to boost the tourism sector in terms of attracting foreigners who normally come and make use of our facilities and enjoy also the weather that we have. Normally there is a creation of employment as well. There are people who are going for hiking. They would be going maybe to Torok waterfalls. They would be going to Kessup waterfalls, and also in terms of transport. So there are those who are normally venture into that, to be taking them around to visit the local scenes. And at the end of the day, they will be able to earn out of that. I've seen a lot of development within Iten due to the influx of tourists, and you can see some businesses coming up as well, because most of the tourists that we have, they will normally enjoy the food that we have. So like they will have a lot of mangoes, they would have a lot of fruits from all over that is growing around the area. So most of them I would see them going out there, buying them, coming to the camp. So it increases the potential of the place, and you see Iten is coming up slowly and surely.
Basi tukiendelea kungoja, tunatambua kufika kwa wageni wetu siku ya leo. Nimeona kufika kwake Chief Justice Martha Koome, na kwa sasa naona Speaker of the National Assembly Moses.